Swala la elimu ni swala pana sana. Hauwezi ukaishia serikali peke yake, hatuwezi ukaachia wazazi peke yake. Kila mdau wa elimu, kila mzazi, hata mtoto mwenyewe naye ahakikishe kwamba anatunza miundombinu ya shule, anasoma kwa bidii, anatupatia matokeo yanayokusudiwa juu ya uwekezaji wa swala ile sekta ile ambayo tunawekeza katika shule yao. Yote haya ni ushiriki na ushirikishwaji na ushirikiano kuhakikisha kwamba tunainua taaluma. Na nawapongeza sana wazazi kwa sababu taaluma inapopanda hatuwezi kuacha walimu peke yao. Hata wazazi pia wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kupandisha taaluma ya shule hii. Hongereni sana. Hongereni sana walimu, watoto wetu kwa nidhamu na utayari wa kusoma kwa bidii na matokeo tunayaona. Endeleeni kuweka malengo makubwa. Serikali iko tayari, itaendelea kuwashika mkono na kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunafanya yaliyo mema na hasa tunafanya mazuri kadri ambavyo Mungu atatubariki. Endeleeni kufanya haya mkiwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Yote haya mshirikisheni Mungu. Atawaongoza, atawabariki, ataonyesha njia. Njia itakuwa nyeupe, lakini nia yenu itapata majibu. Watoto wanasema watapata one, lakini wanamtegemea nani? Mungu. Mungu ndiye ana majibu juu ya haya ambayo tunayapanga. Lakini tusimsahau kwa sababu ana nafasi ya kufanya mambo kama haya. Watakuwa na muda mrefu kukaa nyumbani wakisubiri matokeo. Kuweni wazazi walezi wazuri juu ya watoto wetu. Masuala yote ya maadili, zingatieni kwamba hakuna mmomonyoko wa maadili unaojitokeza kwa kipindi hicho. Endeleeni kuwaweka karibu na kuwasihi kujipanga imara kwenda kwenye hatua nyingine itakayofuata, kwa sababu tunawategemea na tunawahitaji waweze kuchangia ujenzi wa taifa hili. Hatua inayofuata mbele yao baada ya kidato cha sita watakwenda chuo. Tuwape matayarisho mazuri na pia tuweke mazingira ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Changamoto kubwa tulio nayo kwenye shule zetu nyingi kwamba watoto hata wanapomaliza kidato cha sita hana tena kozi ya kompyuta. Sijui kama kuna kompyuta lab. Kuna kompyuta lab hapa? Tunapaswa kuanzisha program za kompyuta kwenye shule zetu. Sio gharama sana, ni mipango tu. Mtoto anapomaliza form 6 pia ameweza kwa timu na kozi ya kompyuta. Kuna mambo mengine ya designing anaweza kuzifanya. Siku hizi kuna simu janja, anafanya mambo mengi sana kwenye simu hizo. Lakini pia atakuwa amepata elimu nyingine ambayo itamsaidia, maana akifika chuoni atahitaji matumizi ya kompyuta. Anakwenda kujifunza kompyuta, kutafuta matumizi haya, kutafuta material, lakini akiwa kwenye level hii atakuwa ametumia nafasi nzuri kufanya elimu yake ya kompyuta na kuweka mazingira yake kuwa tayari kupambana na ulimwengu, lakini pia kushindana katika elimu ya ushindani. Nashauri tuweke mpango wa kuanzisha namna gani tuweze kuwa na computer lab ndani ya sekondari shule hii kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wote wa sekondari, aidha kwa awamu au kwa namna yoyote ambayo tutafanya inafaa, tuanzishe computer lab. Nilipokuwa mgeni rasmi kwenye shule moja ya sekondari iliyopita, kwenye risala yao walizungumza habari za kompyuta, lakini mimi niliwafungulia computer lab. Tayari nimeshawaagizia kompyuta muda si mrefu tutakwenda kufunga pale. Lakini nyinyi hamkuweka kwenye risala, lakini ni ajenda ambayo nafikiri mkikuwa nayo, tukiendelea kushirikiana namna ambavyo tunaweza kuanzisha computer lab tuwasaidie vijana wetu. Gharama kuendesha darasa la kompyuta sio kubwa, madamu na walimu wanaoweza kutrain, lakini pia mazoezi wanaweza kufanya vizuri. Na tunao vitu vingi sana vitu kujifunza kupitia teknolojia ya sasa. Kwa hilo tutawasiliana, tuwe tunafanyaje. Tutaendelea kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba yale mapungufu yanayopatikana sisi tunapokutana na idara yetu tutafanya vizuri. Pale halmashauri, Mheshimiwa Rais yuko kwenye kamati ya elimu, afya na maji. Hili naona nimkabidhi yeye kwenye kamati yake, aende afuatilie mgawanyo na mipango ya vifaa vya kujifunzia ambavyo tunapaswa kutoka kama halmashauri, lakini pia namna kuhakikisha kwamba yale ambayo yanajitokeza katika shule yetu ya sekondari Nyanduga Tuwape kipaumbele kwa ajili ya kujibu risala ya watoto wetu. Wanahitaji kufanya vizuri, na kuna baadhi ya mambo machache wanayakosa. Sisi tutatoa ushirikiano.